Stamina Shore Bwenz.
Niambie mwanangu.
Shwari baba.
Kama kawa babu, vipi?
Bana fresh, mambo ni aje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bwana, mambo yanaendelea vizuri.
Naona mwaka tumeuanza kwa kishindo kikubwa sana. Hongera sana kwa hilo kwanza, Stamina.
Nashukuru Mungu bwana, ni kujipanga ndio tumeufungua mwaka hivi.
Number one on trending ngoma ya hip hop kwa siku 3 ama 4 mfululizo kwenye YouTube sio kitu kidogo. Nadhani hiyo pia ni of course kama Rostam umeshafanya hivyo, lakini Roma pia ishafanya hivyo mwenyewe. Wewe pia leo unadhihirisha kwamba hip hop bado ni muziki mpana ama ni muziki mkubwa. Unajisikiaje katika hilo Stamina? Swali la kwanza hilo.
Hizo unasahau bwana, nipe credit zangu. Mimi mwenyewe nishafanya hivyo, nishatoa Asiwaze ikakaa wiki nzima pale kwenye namba 1.
Nakumbuka vizuri sana. Nakumbuka.
Kwa hiyo hii ni mara ya pili sasa, na bahati nzuri tumekuwa tukienda na hizi namba vizuri. Hata nyimbo yangu iliyopita Inalewa Leo na Mawasama, unaona tulifika mpaka namba 4 na tukakaa karibia siku 4 pale kwenye namba 4. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine natakiwa tu kusema tunamshukuru sisi Mwenyezi Mungu kama Rostam na pia kama Stamina na pia kama Roma. Tumekuwa ni watu ambao tuna beat sana hizi record kwenye upande wa hip hop. Sidhani kama kuna watu wanatusogelea. Kwa hiyo tunastahili sifa na pongezi kiukweli.
Safi sana. Mwaka mpya huu Stamina 2021. Kwa kifupi sana ukiambiwa uzungumzie mwaka 2020 kwako wewe binafsi, unaweza kuzungumziaje? Kwako ulikuwa mwaka mzuri, ulikuwa mwaka mbaya, ulikuwa wastani?
2020 kwangu ulikuwa mwaka mzuri sana. Kwa sababu kama unakumbuka 2020 vilitokea vitu vingi, lakini 2020 hiyo hiyo mimi ndo Stamina nikabarikiwa kupata mtoto. Oh, na mtoto unajua jinsi ilivyokuwa ni blessing. Kwa hiyo 2020 kwangu mimi imekuwa ni mwaka mzuri. 2020 ndo Rostam amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa za MTV Mama kama kipengele cha best group. Kwa hiyo 2020 ulikuwa ni mwaka mzuri kiukweli.
Safi sana, safi sana, safi sana. Uko live sasa hivi Stamina kwenye Showtime New Chapter na mashabiki wako wanakusikiliza all over the country mpaka nchi zingine za pembeni huko. RFA tunasikika kote huko. Niambie unajisikiaje kuwa live?
Bwana ni mnyama sana. Mimi na appreciate sana RFA, na appreciate sana Bizo na watu wengine wote hapo, kwa sababu ni watu ambao wanatoa support kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. Kama tungekuwa tufanye muziki mzuri, basi hata na wenyewe tungewatia uvivu kwenye kusupport vitu vyetu, lakini tunafanya vitu vizuri na vikubwa, ndio maana na wenyewe wana support. Nashukuru mashabiki wote ambao wanasikiliza redio RFA all over the world. Yani sina cha kuongea zaidi ya kuahidi kuzidi kuwapa muziki mzuri kila.
Stamina, kabla ya Rostam ulikuwa tayari ushaanza career yako ya muziki na wewe ni moja kati ya artist ambao mlifanya vizuri sana mwanzoni mwa miaka ya 2010 kuja juu. Kuna kizazi fulani cha hip hop, wewe pia uko ndani kwenye hiyo era ya miaka hiyo. Lakini kabla ya Rostam ulionekana kama umelegalega kidogo kwenye solo career yako, alafu ukaja wewe na Roma mkafanya kazi nzuri sana kama Rostam. Sasa hivi umerudi kwenye solo career yako wewe kuanzia Asiwaze mpaka hii ngoma yako ya tatu, sasa hivi umeonekana umerudi kwenye peak. Hii maana yake nini kwako wewe? Unadhani pengine Rostam kwa namna moja ama nyingine inawezekana ikawa imekusaidia kukuboost hivi?
Hamna, unajua watu hawajui Rostam ni mchanganyiko wa brand mbili pale. Tulikutana kipindi Roma wa moto, Stamina wa moto, na tukatengeneza moto wa Rostam. Kwa hiyo ukimtoa Roma ni Roma peke yake ana moto wake, ukimtoa Stamina ni Stamina peke yake ana moto wake, na Rostam ina moto wao. Mimi sijawahi kuamini kwamba eti Rostam ndo sababu ya Stamina si kufanya vitu vikubwa. No, Stamina alikuwepo. Mimi na miaka 11 sasa hivi nao kwenye game tangu 2009. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani nimesustain mpaka sasa hivi kwa kutumia mimi kama mimi, bila Roma, bila chochote, bila hata hiyo Rostam yenyewe. Na kama unaona tumepeleka Maasiwaze, tumepeleka haya Manalewa leo mpaka sasa hivi Baba, hayo yote tunafanya bila Rostam wala bila Roma. Kwa hiyo mimi najisemaga mimi kama mimi ni package tosha kabisa ambayo inanitosheleza, sio lazima hata Rostam awepo.
Kwenye YouTube account yako ambayo of course ni naweza kusema labda pengine ni mpya kwa sababu kuna muda mrefu sana hapa katikati haukuwa unaitumia sana, mlikuwa mnaitumia YouTube account ya Rostam ama ya Roma, si ndio? Sasa hivi naona YouTube account yako inakuja vizuri kinoma mwanangu, na kama inaweza kutrendisha ngoma mpaka namba 1 kwa muda mrefu, manake hiyo tena hatuwezi kusema kwamba labda pengine ni YouTube account ndogo. Nimeona kuna nyimbo nyingi sana umeziingiza humu ndani za nyimbo zako za zamani na umeziweka kwenye kama compilation umeita Mount Uluguru. Hii ni nini? Hiyo ni album Stamina au ni EP ama ni nini?
Mimi nilitoa album. Kama unakumbuka mimi pia msanii wa kwanza wa hip hop niliojaza uwanja. Usisahau kunipa hiyo credit yangu. Kipindi nazindua albamu yangu ya Mount Uluguru, Morogoro, Jamhuri uwanjani.
Jamhuri pale. Sawa.
Nilifanya show kubwa na nikajaza uwanja mimi wale manane. Kwa hiyo naheshimu hiyo. Mount Uluguru ilikuwa ni albamu yangu ya kwanza.
Unajua mimi nilikuwa na channel ambayo ilikuwa ina subscribers 115,000 kama unakumbuka, ikaja ikahakiwa.
Na sawa sawa.
Ilivyohakiwa ile ndio nikaanza kujitafuta na channel mpya. Sasa channel mpya ilikuwa ni lazima tuiweke na vitu ili iweze kuwa kubwa. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasubiri inapofika muda wa kufanya zile solo project sasa ndio nizitie kwenye channel yangu na unyama. Unajua mimi kipindi naweka na leo leo channel yangu ilikuwa ina 15K.
Subscribers
Subscribers 15K ndio naanza kuweka na leo leo. Leo hii channel yangu ina 65K. Unaweza kuona ni jinsi gani imekimbia ndani ya kipindi cha period ya muda mfupi sana kabisa.
inakwenda 70 mwanangu.
Kwa hiyo muda si mrefu tunafika 100,000 na tunapata silver bar, zile silver pass ile. Kwa hiyo mimi naona niko vizuri, yaani kwa upande wangu niko vizuri, vitu vinaenda sawa, na tulikuwa tunaitumia channel ya Viva Roma ni kwa sababu tuliingia mkataba wa kibiashara na watu kuhusu Rostam, na wenyewe walidemand tutumie ile channel ya Viva Roma. Kwa hiyo ilikuwa ni mkataba wa kibiashara. Ndio maana umeona sasa hivi ngoma zote naweka kwenye akaunti yangu na vizuri tu, kwa sababu ule mkataba wa kibiashara tushaumaliza, ndio maana.
Tumzungumzie Baba mwanangu. Baba ni bonge moja la ngoma, alafu ukisikiliza unagundua kwamba kama mmeenda deep sana, ni story ambazo zipo katika familia zetu, zipo mitaani na nini, lakini sio vitu ambavyo vinazungumziwa sana. Hiyo idea ya kuandika hiyo ilikujaje Stamina? Ulikutana na mshikaji wako ambaye ana hiyo story, ama ni vitu ambavyo pia viko kwenye familia, ama ilikuwaje?
Baba ni haipo kwenye familia yangu, lakini nimeviona kwenye familia za watu wengine. Kwa hiyo mimi nimekaa kama mfano, na kama ilivyokuwa hip hop, ilivyokuwa msanii, ni lazima nivae uhusika wa watu wengine sometimes ili kuweza kufikisha ujumbe. Kwa hiyo hii ni mimi nimevaa uhusika wa watu wengine, nimerepresent wale watu wote. Ukiangalia DM yangu imejaa, kila mtu anakuambia bwana umeniimbia mwanangu. Yaani hiyo kama umeniimbia mimi, kwa unaweza kuona kabisa nimestand kwa ajili ya watu. Na kama kitu ambacho kina stand kwa ajili ya watu ndio vitu ambavyo vina penetrate pia. Kwa hiyo ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba vitu vimefika na tumefanya vitu vya kijamii. Na mimi nimekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao nafanya sana vitu vya kijamii, kuanzia Makabwela huko, na sijui mambo ya mwenzio mahalisema huko, mpaka tunakuja kwenye mambo ya kiwaze, sijui nini yote haya baba. Kwa sisi ni watu ambao tumebezi kwa ajili ya kufikisha, sisi ni representative wa watu wa mtaani.
Ile character Professor J kama imekaa kinoma. Unajua mtu akicheck video kwa mfano anaweza kudhani pengine Professor J kweli ni mshua yani. Akimwangalia Mama Kanumba pale anaweza kudhani kweli labda pengine Mama Kanumba ni bi mkubwa yani. Character Professor J pale yani ilitumia muda gani mpaka ikakaa vile ambavyo iko, ama character pia ya Mama Kanumba ilitumia muda gani mpaka kuona kwamba labda pengine huyu mama anaweza kukaa hapa na ikawa hivi ambavyo iko ambavyo tumeiona kwenye video?
Tumetumia muda mwingi. Shout out kwa Dewabeli pia kama director pia kwenye mambo ya kumake up mtu mpaka aonekane kama mzee, ametisha sana. Lakini pia mimi nimetuliza sana kichwa kwenye kuangalia nani ambaye naweza nikamselect akawa kama baba na nani ambaye naweza nikamselect akawa kama mama. Bahati nzuri Mama Kanumba, ukiachana mbali na mambo ya muziki, ni mama ambaye tunaheshimiana hata kwenye mambo ya kimtaani huko, ni tuko pamoja, tunafanya vitu vingi. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kumuingiza ndani ya hii project. Na yeye mwenyewe alifurahi sana kwa sababu alipenda project, akasema yes, mimi nitafanya kwa kiwango kikubwa kabisa. Na yeye kama hivyo ni mwigizaji, kwa hiyo kwake ilikuwa ni rahisi. Kwa Professor J pia ilikuwa lazima tumuandae kisaikolojia. Kumwandaa kisaikolojia ni kwamba tunaenda sasa, unaenda kuact kama baba, kwa lazima kuna vitu vya kibaba vile uvifanye, upige makeup uwe kama baba kweli, na kuna zile attitude za baba uzionyeshe. Ili take time, yani ili take time, haikuwa kitu rahisi kuipanga hii mpaka ikakamilika. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani tulijipanga, tulikurupuka tu.
Na video mlitumia muda gani kushoot video?
Vile tumetumia siku moja tu kushoot, kuanzia asubuhi mpaka jioni tu.
Video kama imekwisha.
Video kwa inaonyesha.
I say noma sana. Bana Stamina bana, ngoma yako Baba ni ngoma ambayo ina pia sisi hapa kwetu kwenye Showtime inaongoza kwa kuombwa, inaombwa kinoma, request ni nyingi sana. Nadhani pengine labda pengine kwa sababu umegusa sana maisha ya watu. Labda pengine chochote cha mwisho ambacho ungependa kushare na shabiki ambaye anakusikiliza sasa hivi. Ngoma ndio tayari inakwenda, ngoma ndio tayari kubwa sana sasa hivi.
Shabiki zangu wote wanatakiwa kujikua proud, yani shabiki wa Stamina sasa hivi anatakiwa kutembea, yani ni kwa sababu wana vitu vya kujisifia. Yani mimi 2021 kiukweli kabisa tegemea mabomu mengi sana, kwa sababu nimejipanga na niko vizuri na nimeshamaliza stock 2021. Unajua mimi natoa album pia, na hata Mwanza pia, na nitapita Mwanza huko kwa ajili ya uzinduzi na vitu vingine. Tuna mambo mengi, tuna festival za Stamina 2021, tuna album ya Stamina 2021, lakini 2021 pia ni ule mwaka ambao Stamina hakucheleweshi. Kama ulivyoona nimekupiga na leo mwezi wa 12, sasa hivi nimekupiga na baba. Nakupa tu gap kidogo uendelee kuenjoy na baba, nitakupiga na kitu kingine. Yaani sasa hivi nimeamua tu